Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada nzuri ya usiku kabla haujaenda kulala inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Ni usiku mzuri kwa sababu Bwana anatupa maarifa, na ninasoma katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 na ule mstari wa 18. Maandiko yanasema, kwa hiyo tulitaka kuja kwenu, naam mimi Paulo, mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia. Sasa tunaona hapa andiko hili linatumwa kwa Wathesalonike, na Paulo anaeleza jinsi ambavyo alipata upinzani mara ya kwanza na mara ya pili. Shetani alizuia ile safari, kwa hiyo walishindwa kwenda. Kwa hiyo anawaandikia na kuwapa maarifa, maelekezo ya nini kilitokea. Sasa nataka kupitia hili andiko tunapata maarifa usiku huu ya kwamba sio mambo yote adui huwa anaruhusu yafanyike. Tupo katika ulimwengu wa vita na adui kazi yake ni kuzuia. Maandiko yanaeleza jinsi ambavyo, kusoma kitabu cha Waefeso ile sura ya 6 kuanzia ule mstari wa 10 utaelewa ya kwamba tunashindana, tuko katika mashindano. Maandiko yanasema kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Sasa haya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho ni organization ya mapepo ambayo yenyewe yanaachiliwa kupingana na watakatifu. Haya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho yanafanya kazi mbili. Namba moja, kupiga watakatifu wasije wakafanya yale ambayo Mungu angetamani wayafanye, ama wao wenyewe wangetamani wayafanye kwa ajili ya Mungu. Lakini namba mbili, haya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho yanapigana watu wabaya wasiwe wema, kwa maana ya watu wasije kwa Mungu. Kwa hiyo hili vita ipo, ni endelevu, na Bwana anasema na sisi kwa habari ya kuishinda, lakini hajasema kwamba itanyamaza kimya, kila kitu kitakaa kimya. No, no, no. Ndio maana Bwana anatupa maarifa ya kushinda, na moja ya maarifa ya kushinda pia ni haya makatazo katika ulimwengu wa roho ambao shetani anatumia nguvu za giza kukuzuia, kukukataza usifanye jambo fulani. Na sasa ushindi unakuja wapi? Ushindi unapokuja, unakuja pale ambapo unajua kabisa kwamba hili jambo kwa nini linapata uzito, shetani anataka kulizuia. Kwa hiyo unapigana kuhakikisha kwamba adui hapati nafasi. Wewe tayari unakuwa mshindi. Unatamani kuomba, adui anakuambia usiombe. Kupitia nini? Si kwa sauti, bali mwili. Unakuta roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu. Unatamani kuomba, lakini unaona kuna uzito, adui anazuia usiombe. Unatamani kufunga, lakini adui anazuia. Unaona moyo unatamani kabisa, tumetangaza kuna mfungo siku fulani, unatamani ufunge, lakini unakuta mwili ni mzito. Roho inatamani kuwa miongoni mwa watu watakaofunga, lakini mwili umegoma kabisa. Unakuta nyakati nyingine unatamani kusema okay, wacha sasa niombe ama nisome neno ama nitafakari neno. Angalia, ukitaka kusoma neno unakuta kuna uzito, unazuia. Uzito unakufanya ushindwe kusoma neno, wakati muda huo huo umetoka kusoma kitu kingine na umekisoma pasipo kuwa na katazo lolote. Au umetoka kukaa na kuangalia kitu fulani, au umeangalia chaneli fulani kwenye televisheni, umeangalia kipindi fulani kinachoendelea, ama mpira ama chochote. Unapotaka kuja kufungulia mahubiri fulani kwenye televisheni hiyo hiyo, hapo hapo unaanza kulala. Ama unapokuja kusema wacha basi niache kuangalia televisheni, niangalie kitu kingine, nisome ama kimradi tu ni cha Mungu, unaanza kuona uzito hapo hapo. Nini maana yake? Hiyo maana ipo sawa sawa na jinsi wakina Paulo walivyohangaika mara ya kwanza na mara ya pili, lakini shetani aliwazuia. Walitamani, wao wanatamani kwamba wapite Tesalonike, lakini adui amezuia. Sasa mimi sijajua ni kitu gani shetani amezuia ndani ya maisha yako. Yamkini ulitamani kuwaza mambo mema, lakini unajikuta usiku kucha unawaza mambo mabaya tu. Shetani amezuia usiwaze mema. Unatamani muda mwingine ufanye jambo zuri, lakini unashindwa. Paulo anasema yale niyatakayo kuyafanya siyafanyi, lakini yale ambayo nayachukia kuyafanya ndio nayoyafanya.
Ni nini hiyo? Ni ile dhambi iliyo ndani yangu, ni uharibifu, ni adui anayesukuma ya kwamba jema nisilifanye, nifanye baya. Sio watu wote wanaofanya uharibifu au uhalifu wanapenda. Kuna wengine wanajua wanachokifanya ni kibaya, lakini wanachokiona ni kibaya ndicho wanachokifanya. Wanachokiona kizuri kustruggle sana, wana struggle sana kufanya, na yamkini wasiweze kufanya kabisa. Kwa hiyo haya ni maarifa ambayo Roho Mtakatifu anatuachilia usiku wa leo, ya kwamba usije ukajionea huruma. Maandiko yanaeleza kwamba tangu enzi za Yohana Mbatizaji mpaka hivi sasa navyoongea, ufalme wa Mungu hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka, wao wenye nguvu. Kwa hiyo inabidi uwe mwenye nguvu katika ufalme wa Mungu. Angalia, kuna mtu mmoja alikuwa anaongea na mimi, ananiambia, mchungaji, sitaki kusikiliza ibada siku hizi za Anza Siku na Bwana. Kwa nini? Akasema kwa sababu najua mwishoni lazima kutakuwa kuna kutoa sadaka. Yaani kitendo cha wewe kusema hivi, unaweza ukatuma sadaka yako kwenye namba hii, yani kwake yeye ni anachukia. Hapo sio kwamba amelazimishwa, ni vile Mungu anavyokugusa, lakini yeye tu hata kulisikia lile tamko la sadaka anachukia kuliko maelekezo. Kwa nini? Kwa sababu gani? Mungu anajua na shetani pia anajua nguvu iliyopo kwenye sadaka. Kwa hakuna sadaka ambayo ndani yako ni kubwa ukatoa kirahisi. Utatoa tu sadaka ndogo ndogo, ataruhusu hizo. Kuna mwingine yuko kwenye level za kukatazwa kabisa kutoa hata sadaka. Kuna mwingine yuko kwenye level ambazo akiambiwa toa hiki hatoi hicho, anakataa kabisa. Ndani yake ameshasema no, no, siwezi. Kuna mtu mmoja akaniambia akasema hivi, mchungaji, hivi kila ibada ni lazima kukamilisha kwa sadaka? Nikaambia mimi siwezi nikakutamkia ni lazima, lakini maandiko yanaeleza ya kwamba ibada hukamilishwa kwa sadaka, na hakuna ibada iliyofanyika halafu isiwe na sadaka halafu ikawa imekamilika. Akaambia sasa hivi tukikamilisha ibada kila siku tutakuwa maskini. Tukasema tutoe sadaka kila siku tutakuwa maskini. Anayemdanganya ni nani? Anayeongea hivyo ni nani? Unauliza, aliyezipata saizi hizo hela hata shilingi moja ya kutoa sadaka ameipata kwa nani? Nani aliyeitoa? Kwa hiyo unajikuta adui anazuia kwa namna iwayo yote, anazuia kwa knowledge, kwa ufahamu, kwa maana ya taarifa, anaweka taarifa za kuzuia. Mwingine yamkini ana nguvu kidogo humo rohoni, kamshinda shetani, sasa taarifa zake hazisikilizi katika ulimwengu wa roho, madanganyo yanayokuja kama sauti amegoma kuyasikiliza, anamdanganya kwenye matendo, hatoi. Na kuna mwingine kwenye matendo amemshinda, anamdanganya kwenye kiwango, anatoa kiwango kisicho sawa. Na hivyo hivyo angalia hata mtu ambaye amefundishwa anajua kabisa umuhimu wa fungu la kumi, anajua nguvu iliyopo kwenye fungu la kumi. Angalia jinsi anavyo struggle. Mpaka ikabidi mwanzo niwaelekeze, wanaambia fungu la kumi usikae nalo. Ukipata hata kama ni shilingi moja itume. Tuombe umalizane ili ukae kwenye mkondo wa baraka, usikae kwenye mkondo wa uharibifu. Kwa sababu gani? Shetani anazuia mtu asitoe fungu la kumi, kwa sababu mara mtu atakapotoa fungu la kumi hatakuwa yule tena. Mara mtu atakapotoa fungu la kumi anatembea kwenye baraka, hayupo tena kwenye laana. Vitu vyake, mali zake, biashara zake, mapato yake, Bwana anamkemea alaye. Kwa sasa shetani hawezi ruhusu. Kwa sababu gani? Hawezi zuia Mungu asikubariki, lakini atakukataza usitembee kwenye maelekezo ya kubarikiwa. Kwa lazima tuelewe ya kwamba katika ulimwengu wa roho vita yetu ipo dhidi ya adui kuzuia tusifanye yale ambayo tunatamani kuyafanya ama Mungu amesema tuyafanye. Huu ni ujumbe wa Roho Mtakatifu usiku wa leo kabla hujaenda kulala, na vile atakavyokusisitiza kuamka kuomba ama uombe sasa hivi. Na utakaposikiliza haya maombi unaweza ukachukua dakika nyingine hata 5 ukaomba mwenyewe. Mara baada ya kumaliza haya maombi umeshasema amina, nimemaliza, unaweka hapo, unaomba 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 dakika 5. Na mara baada ya kuomba dakika 5 unachukua sadaka yako unaambatanisha na maombi uliyokuwa ukiyafanya wewe hayo dakika 5. Tayari unaweza ukaona vitu vya ajabu ambavyo vilikuwa hujawahi kuviona. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna sio rahisi ninachokiongea. Sio rahisi. Unaweza ukaruhusiwa ukaomba, lakini ukakatazwa usitoe sadaka. Lakini unaweza ukazuiliwa vyote, ukasema mchungaji nitaomba kesho, ukalala. Kwa hiyo angalia sana jinsi ambavyo adui amekuzuia, na haya ni maandiko yanayotupa ufahamu kwa habari ya namna adui anavyoweza cheza na maisha yetu. Nataka niombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, tunakushukuru kwa ajili ya neema.
uliyoiachilia ndani yetu katika jina la Yesu kwa usiku huu. E Bwana, watoto wako wanapoenda kulala, umesema nasi kwa neno la uzima. Roho Mtakatifu, asante kwa vile ambavyo unaachilia neema mpya na nguvu mpya za watoto wako kumpinga shetani katika kila hali atakaokuja na kuzuia. Kuna mambo ambayo Mungu aliye hai moyo watoto wako ungetamani kufanya, lakini mwili ni dhaifu. Kuna mambo ambayo watoto wako wangetamani kuenenda na maelekezo yako, lakini adui amezuia. Mungu aliye hai, ninaomba kwa rehema na neema usiku huu mtoto wako anapoenda kulala, umpe neema ya kutembea katika maelekezo yako, kuweza kumshinda shetani anayezuia mambo yako Mungu yasitimie, mambo yako Bwana mtoto wako asiyafanye. Kwa jina la Yesu natamka nguvu mpya, natamka ushindi ndani yake. Kwa jina la Yesu natamka rehema na neema na ushindi na nguvu kwa mtoto wako huyu. Mara baada ya kumaliza maombi haya, e Bwana, napoyaomba mimi, mpe neema ya kufuata maelekezo, apate na wakati wa kuomba hata kwa dakika 3, hata kwa dakika 5, hata kwa dakika 1. Mpe neema e Bwana, iwe ni mwanzo wa kwenda mbele kuisikia sauti yako na kushinda katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Ninaenda kinyume na nguvu za giza na roho za kuzimu. Ninaenda kinyume na wachawi usiku huu. Ninaenda kinyume na mapepo yote yanayonyanyuka kinyume na wewe, kinyume na watoto wako, kinyume na afya yako, kinyume na furaha yako na amani yako. Ninayanyamazisha kimya mapepo yote kwa jina la Yesu yanayonyanyuka kinyume na imani, kupiga imani, ninayanyamazisha kimya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa rehema na neema, sifa, heshima na utukufu ni vyako katika jina la Yesu. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki na uwe na usiku ulio mwema. Unaweza ukawasiliana na mimi ama ukaweza kuachilia sadaka yako mara baada ya kuwa na maombi yako ya dakika 1 ama 2. Unaweza ukaachilia sadaka yako kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au unaweza kama umeshindwa kabisa hiyo, basi unaweza ukaachilia kwenye namba zifuatazo sadaka yako ambayo ni 0744 98 25 17 au 0713 84 21 23 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na usiku mwema. Amen.